Ukiongea mu quartier unaongeaka nini? Bakitafuta shauri mu quartier banakiaka kwako, ijapokuwa wewe ndio mwenye unaokoka. Hapa kukanisa tunakujua mama mtakatifu, mama mpole, lakini mu quartier jina gani yenye wanakupatia? Labda wanakuitaka radio juu wakati ukianza ongea maneno ya watu unaongeaka bila limite. Kunakuwa watu ya vile. Lakini pale kwenye unaishi bajue Ukristo yako, ongea na watu vizuri. Utasema sitaongea na watu juu niko na Yesu, lakini problème ikitokea mtu wa kwanza kuintervenir ni jirani yako. Bame arme banaweza kuingilia usiku, utaanza ita Yesu ashuke akia bakimbiza. Itabidi jirani yako mwenyewe karibu njoo ashuke afanye intervention. Kwa hiyo kwa maisha yetu ya kila siku tujifunze kuongea na watu mzuri. Tujifunze kugarder ma relation za mzuri na majirani yetu. Tuongeze hiyo kitu pia juu ya yenye tuko navyo. Tuongeze ile kuongea mzuri yule ya Ukristo yetu, na ni pale Mungu atafurahi juu ya maisha yetu. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ndio maana Waswahili waliwaza wakasema jirani ni ndugu. Juu kuko problem zingine zenye mbele unifike hapo, jirani yako ndio atakuwa alishaona wa kwanza. Sasa ingelikuwa vizuri kama ulikuwa na problem na jirani, siku ya leo ujisikie kumsamehe. Na ukirudia kwa nyumba hata umsalimie yake, leo umsalimie umwambie mimi nakusalimia jirani katika jina la Yesu Kristo. Ataelewa kama kuko kitu ya zaidi yenye iliongezeka juu ya maisha yako. Amen, amen. Jirani yako mlikwazana hakukusalimia. Bien sûr, yeye ni mpagani, hayo mambo ya Ukristo. Na wewe Mkristo unakatala kumsalimia. Sasa tofauti yenu nyewe wawili iko fasi gani? Lakini leo wakati utatenda mambo yenye iko tofauti ya jinsi aliwazia, ataelewa kama kule kwenye huko unakuya kuko mafundisho ambayo inaweza kubadilisha pia maisha yake, na kesho na ataokoka na atakia hapa kwa kanisa. Tutakubatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen, amen. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Yesu Kristo lihimidiwe. Kulikuwaka papa umoja hivi, alikuwa na franga sana, lakini alikuwa na dharau kwa jirani yake. Sasa alihamaka juu alikuwa kwa interior akahamia mvile. Na siku moja kama jirani anamuita anamwambia, "Njo vile niko na kilio, babangu alikufa." Yeye anasema mimi siwezi enda kule, lakini kama mimi gisi niko na franga, acha tu niwatumie. Anawatumia makuta kwa Airtel Money. Jirani mwingine akifiwa, "Oh, ndio vile mtoto wangu alikufa, niliona nikujulishe." Anasema, "Ah, kuna shida, mimi sitakuya, lakini ndakutumia tu makuta." Anatuma tena vile. Alafu akakuwa anasaidia quartier yote kwa kuwatumia tu makuta, lakini hakuna siku presence yake ilifika kuomboleza, kuambia majirani yake pole sana. Kumbe dunia inakuwa maturo. Siku mwana analamuka mtoto wake anakufa. Akasema si mimi nasaidiaga wale watu, acha leo na mimi niwaambie si mimi napata problème na mimi nione kama watanisaidia. Anaita wa kwanza akaambia ile quartier yake yote, wote wakasikia, wakamuita wakamwambia pole sana, lakini hatuna wakati ya kukuya, tunakutumia makuta, uangalie jinsi itakusaidia. Akaelewa kumbe makuta haikukuwa tu ndio solution. Kumbe presence ya mtu ingelikuwa pale, ingelikuwa ya maana. Makuta haiwezi kukusaidia kukuzikia mtu wako mwenye anakufa. Makuta haitakusaidia kukuomboleza. Tukiona watu pale kukilio, wamama wanaimba nyimbo ya wokovu, wengine wanakuambia pole usilie, mwingine anakuambia hii ndio kawaida ya dunia uelewe, na unajikuta maisha inaenda bien. Huyu ndugu akaelewa, nililimite maisha yangu yote kwa kuangalia tu pesa, lakini sikujua kuongea na watu vizuri. Sikujua kukua pale wakati yenye mtu iko na besoin yangu. Sikujua kupatia mtu pole wakati anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu akupatie roho na kuongezee hii kitu zaidi ya ile ambayo umekuwa nayo. Ujue pia kuangalia watu, kushiriki watu, batu ya kanisa yako, batu ya quartier, kuongea nabo bien. Haikulombe hata kitu, haikulombe gharama yoyote. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.